Karibu area code 410 aka Baltimore. Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Raundi mwenda zimetupeleka city inaitwa Baltimore. Baltimore iko ndani ya state inaitwa Maryland. Maryland imebodwa na states nne. To the north ni Pennsylvania, north and east ni Delaware. Alafu hii side ingine ya east kuna Atlantic Ocean, south na west kuna West Virginia na Virginia, alafu chini kuna District of Columbia, DC. Baltimore mazee inajulikana sana kwa the top 5 in terms of the most dangerous city in the US. Hapa hivi crimes ni ngori ngori, crime rate ya hapa hivi ni ngori. But Baltimore is a major city in Maryland mazee, inajulikana sana kama seaport. Baltimore iko na history ingine bigi sana mazee. Baltimore ni birthplace ya watu kama kina Babe Ruth, kama unajua baseball, Michael Phelps, najua Michael Phelps mnamjua, mtu wa kuswim swim, na mafigures wakubwa wakubwa wa African American community mazee. Alafu mazee, Baltimore pia ni birthplace ya the first umbrella company ilikuwaga umbrella manufacturing industry ilikuwaga hapo hivyo Baltimore. Baltimore pia kulikuwanga na the first public aquarium, first post office system, first dental school, first telegram line ilikuwaga ndani ya Baltimore mazee. Na tukiingia tuingie hivi mazee, so tuna land hapo hivi BWI. BWI ndio airport big iko hapo Baltimore, iko hapo Baltimore. Baltimore mazee kuna vitu mingi na history kibao sana. By the way, Baltimore six pack. Aka ka six pack, pombe hizi six pack. Zilianzia hapa Baltimore in the 1940s. Ndio six pack ilizaliwa. American Rail, ile reli ya America imezaliwa hapa Baltimore. Alafu hata national anthem ya America inaitwa Star Spangled Banner. Ilizaliwa hapa hivi. Kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Scott. Alikuwa anaitwa Francis Scott. Francis Scott alikuwa ana observe the Battle of Baltimore. US wakipigana na British huko hivyo September 14th 1814. Akakuwa inspired kuandika national anthem ya US. So hii Baltimore mtu wangu, on top of hizo vitu zote watu husemaga, Baltimore ina history kibao. By the way, the first research university ya ilikuwa nini? Ilikuwa funded na Johns Hopkins mazee. So Baltimore ina rich history. Kuna history kibao on top of two, juu watu wanasikiaga tu Baltimore wanaona tu machuma ridhe na nini. So tumefika airport BWI by the way iko na selection mzuri sana ya magari hapo hivyo, unaweza chukua Mercedes, Audi, nini, lakini natembea tembea hivi nione ile kitu nachukua. Kuna kitruck hapo hivyo, kuna kajeep hapo, ako ni Kasahara, alafu kuna Jeep Grand Cherokee iko hapo hivyo, hiyo ni ya grey. Kuna hiyo ni Hyundai. Tunajaribu kuangalia ni gari gani tutaenda kupiga nayo. Oh, nimeona Bronco. Sijui kama mmeona Bronco hapo hivyo. Jeep ingine, Jeep Sahara ingine, alafu nimeona gari yangu mtu wangu. Nimeona ile gari nitaenda kusumbua nayo hii mtaa. Nimekuja hapa DMV. DMV by the way kunajulikana kama DC, Washington DC, Maryland na Virginia. Hizo places tatu zimeshikana. So hii mashini mazee tunaendesha hii weekend ni 2024 Jeep Grand Cherokee 4XE. Hii moti ni hybrid. Mashini big sana. Hii mashini imenibambanga sana. Nimeidrive, nimeirent mara kibao nikai drive na sunroof ingine mwenda hapo hivyo. All leather seats man. Alafu inakuja na all the modern technology man. Alafu kadhamos, kama kawaida huwezi acha thamos mtu wangu. Hii thamos yangu naendaga nayo everywhere. Alafu ina support kama uko na iPhone ina support CarPlay ama sio ni Android Play ama sijui whatever hii ina nini kama uko na Android. Hii gari ni mpya 2024, miles hata iko less than nini, less than 2000 miles. Alafu una connect simu yako ina nini, ina ndo hiyo sunroof. Hiyo sunroof iko all the way mpaka huko mwisho, mpaka huko mwisho. Motifiti sana, so unaweza seti ngoma zako hapo hivo.
Alafu ina drive modes kadhaa, kama kuna snow, kama ukitaka nini, ukitaka auto, ukitaka sports, sport drive utanini. So hii gari iko fiti by the way. Engine ya hii gari, ukicheki engine ya hii gari, Grand Cherokee zinakuja na engine mbili. Kuna either ya horsepower 293 3.6 liters V6 ama hii hapa hivi. Before niwaonyesha engine ndo hii nini, hii nini yake una change nini na kanob. Saa ingine kanasumbuaga watu kama hujui nini, haina hiyo gearbox ya kunini ya kawaida. Hii ni kanob na unafinya brakes unarudisha. Engine yake, hii ni plug-in hybrid 4XE powertrain. Iko na turbocharge 2 liter inline 4 na an electric motor mazee, iko na horsepower ya 375 horsepower. 470 pound feet, hiyo ni torque yake. Alafu mtu wangu, hii gari inaweza enda in 7.4 seconds inaweza run up to 60 miles per hour. Before tutoke, kama uko majuu na unataka kutuma do home, uko US, Canada, Europe, mahali pote huko, download TapTapSend. This is the best app ya kutuma do. Tumia promo code yangu TKAH na ukituma more than $50 unapata $20 extra. Hii app iko Google Play ama App Store. Download utume do na hii app. Ukiingia tu hivi Baltimore, one of the first things unapatana nayo ni toll booth. Hapa East Coast kuna matolls kibao sana unalipia kutumia barabara. Na by the way, mtu anauliza hiyo Jeep ni pesa ngapi? Ni 40, anywhere from 40,000 US dollars to 75,000 US dollars. Hiyo ni kitu kama 4.5 million Kenya shillings to 10 million Kenya shillings maze, kulingana na ni trim aina gani umenunua. So nimeingia hapa hivi mazee na ni usiku hapa Baltimore. Hey, Baltimore by the way kuna ni interesting, ni city interesting sana. Juu ile kitu by the way watu wanajuanga sana juu ya Baltimore ni mamovie pia zimefilmiwa hapa hivi Baltimore. Mamovie kama najua mnajua Step Up, movie kama Social Network, Enemy of the State ya Will Smith, Sleepless in Seattle ilifilmiwa hapa hivi, 12 Monkeys, Hairspray zilifilmiwa hapa hivi. Alafu ma TV show zilifilmiwa hapa hivi Baltimore ni kama The Wire. Najua mnajua The Wire sana mazee juu ya hiyo show na zile macrimes ina portray. Alafu pia mazee show kama House of Cards imefilmiwa tu hapa hivi. Tuko ndani ya tunnel mazee, na kama uminini na utakuja kuona hapa hivi East Coast kuna matunnels kibao sana. So hii tunnel tumeingia inaitwa Baltimore Harbor Tunnel. Baltimore ni city interesting mazee. Kuna vitu mingi sana. Hapa hivi by the way ukikuja, cost of living hapa hivi iko 1% higher than the national average. Juu unacheki hapa hivi average rent ya ka one bedroom ni kitu kama 1500, 1550 hivi, 1500 US dollars. Hiyo ni kitu kama 210 Kenya shillings per month. 210,000 Kenya shillings per month. Rent. Alafu average ya mortgage ya rent ukibuy hao hapa hivi ni around 399,000 US dollars. Hiyo ni kitu kama 54 million Kenya shillings. Unasikia hiyo doni mingi. No wonder watu huwezi afford kulipa mara mingi in cash. No wonder unapata hapa hivi nyumba unalipa polepole in 30 years. Mortgage za hapa zinakuanga 30 years. 30 years. Hapa hivi Baltimore kuna vitu mingi pia. Ma sports, kama wewe ni mtu ma sports, team inapendekana sana hapa hivi kuna ni Ravens. Ravens, alafu pia wako na baseball. Wako na baseball team inaitwa Orioles, lakini Orioles inakuanga vile tu ina sound tu Orioles, inakuanga tu ovyo hivyo tu. Ovyo hivyo tu. Industries zina support sana economy ya Baltimore ni healthcare, biotech na finance. Alafu pia mazee kuna hiyo Port of Baltimore. Port of Baltimore ina nini juu hii seaport iko Baltimore ni important, ni very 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 important mazee. So Baltimore ukikuja hapa, one of the things na una notice tuna drive usiku, na drive usiku kwa sababu nilikuwa kuna mtu aliniambiaga nilikuanga huko Washington DC, nikaambiwa kuna base fulani hapa hivi kuna pikagwa nyamchom, base ya nani, base ya jamaa fulani hapo hivyo alikuwa anaitwa Kamau.
Kamau alipass akaachia boy mwingine anaitwa Monga. So Monga ndio humanage hiyo place. So ndio nimesikia kuna nyam chom, masose na sembe na nini, nikatoka all the way from DC nikakuja hapa. Imenichukua kama 1 hour, kama 1 hour kukuja hapa. So by the time naingia hapa ni mausiku usiku. Siku moja ndakuja, unajua ndarudi Baltimore, ndawapeleka raundi, unajua mnapendaga raundi za mchana. Lakini leo tuko hapa mazee, leo tuko hapa hivi na niliingia hiyo joint mtu wangu, nikaloko fulani hapa hivi. Kama nini utakuwa hapa Baltimore, nikaloko fulani kazuri sana hapo hivyo nilipataga kuna wazae wanakujanga wanachezanga golf, wanakaanga hapo hivyo pamoja, wanachapa tu drinks, alafu wakiteremshana kanyama. Hiyo ilikuwa top notch mtu wangu, recommended. Recommended ukikuja hapa Baltimore kupitia base hiyo, base ya kama nyam chom. Nyam chom. Alafu kitu mazee nilikam kunotice na nimekuja kunotice Baltimore, hapa hivi kuna Wakenya. Kuna Wakenya wengi, wengi sana. Lakini alafu pia hao Wakenya wako hapa wengi ni wale ma old timers. Unasikiaga wale watu walikujanga huko ma 80s, ma nini, ma 90s wako hapa. Wako hapa hivi. Very important people wako hapa Baltimore. So nasikiaga watu wakisemaga tu Baltimore, Baltimore dangerous, Baltimore nini. But kuna vitu mingi sana about Baltimore. Unafaa kuwa unajua mazee. Sio tu I don't think ni every part of Baltimore iko nini. Everywhere man, kuna mahoods. Kuna mahoods ukienda huko ni ku dangerous. But otherwise si city mbaya. Hii ndio city by the way, ukikuja mchana utembee tu kwa nini kwa city downtown. Unaweza fikiria uko Africa. Kwa nini? Kwa sababu wazungu ni ma minority hapa Baltimore. Wazungu kidogo, lakini watu wengi ni wao wengi wengine, hao watu wengine wengi ni weusi. Ni weusi kabisa. So kuna hapa hivi wazungu ndio minority. Ma blacks ndio wengi sana. Ma blacks ndio wengi sana. So ilikuwa mazee nini Baltimore unacheki vile kuna kaa usiku, kuna kaa usiku. Si city mbaya, si city mbaya man. So kama una consider one of the nini ya kukuja hapa hivi, ujue hapa hivi DMV. DMV nimewaambia ni Washington DC, nikawaambia ni Maryland na Virginia. Kuna Wakenya wengi sana, Wakenya wengi. Watu wengi by the way, in fact wakianza maisha zile nini za kitambo walianzaga hapa DMV, alafu wakasonga na huko nje, wakasonga na huko nje. So hii ndio nini scenery. Unfortunately mazee nika usiku. Nika usiku usiku. Tawaleta hapa hivi manini? Mamchana. Mamchana. By the way, alafu kinini hapa hivi mashule, hakuna mashule mingi. Ukicheki zile manini, zile kole na universities ziko Baltimore si mingi, ziko about 23. About 23 colleges zinasaviwa na hii area mazee, hii area. So ukicheki hizo makole ni kaa gani? Kuna kitu kama Franklin University, Maryland University sijui of Integrative Health, John Hopkins University, Notre Dame of Maryland University, Goucher College, Stevenson University, University of Phoenix, Maryland, Loyola University, Maryland. Kuna nini Women's Institute of Torah Seminary and College, Maryland Institute College of Arts. Manini alafu Morgan State University, Towson University, University of Maryland, Baltimore County, University of Baltimore, Coppin State University, University of Baltimore. Ma community colleges ziko hapa hivi, ziko karibu ama near Baltimore, ni kama Baltimore City Community College, Community College of Baltimore County, Howard Community College, Anne Arundel Community College. So Alafu nini za hapa by the way ziko si expensive sana, makole si expensive sana. But hizo ndio mashule ziko hapa. Not haijulikani kama nini, kama city iko na ma colleges kibao. But hii ndio Baltimore, mtu wangu, hii ndio Baltimore. Ile mnasikiaga, oh, unajua saa ingine unasikiaga Baltimore unafikiria hapa hivi machuma zitakuwa zina fly, zina fly, zina fly. But not necessarily, man, not necessarily. Not necessarily. Bana. So thank you so much for joining me on this tour nikikupeleka ka usiku. Ndio upate ka feeling. Unajua saa ingine ni mzuri mtu akupeleka place, akupeleke round mwenda, uone vile kuna kaa, even though hautoki nje, unatembea. Hizi ndio ma streets, hizi ndio road za Baltimore. Alafu niko harakati nawaambia naenda nakimbia hivi ndio niende nikule nyamchom. Nikule nyamchom, naona niko mawe mawe hapa hivi. Thank you so much for joining. Thank you kwa support yako mazee. I really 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 do appreciate. Kama ni mara yako ya kwanza kujoin hii channel yangu, make sure mazee umesubscribe, alafu hit that notification bell, ala utakuwa mazee, utakuwa notified every time I upload a video ama ninaenda live mazee. Shukran sana na mazee wale wako mtaa, mana naombeaga sana, naombeaga sana juu najua soon and very soon mkifika hii round, mkifika na huku, mkuja hapa mazee, tupige interview mazee, mu encourage pia wale watu wamebaki huko mtaa. Until next time mazee, si ni hivyo? Fiti man.